Bana, mambo vipi? Mimi Nashon TZ kutoka Nashon TV bana, tuko hapo kwa ajili ya kukuletea habari mbalimbali za kimichezo, na leo tunaangazia katika viunga vya usajili katika klabu ya Simba, ambapo sasa Simba bana tunaona wanajaribu kufanya maboresho kwenye kikosi chao ili mwaka 2024 2023 kwa msimu huu wasiteseke tena kama msimu ulioisha. Maana tunajua msimu ulioisha ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi ukitoa Azam na Yanga ambao wamefungwa magoli machache na ndio walioshika nafasi ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo bana, mimi ni kusihi tu kaa nasi hapo kwa kusubscribe, kwa kulike na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi. Bana, leo nimekuletea habari ya Omari kutoka huko Mashujaa bana. Klabu ya Simba wamewakilisha usajili, wamekamilisha usajili wa Omari Abdalla Omari kutoka Mashujaa. Kila kitu kimekamilika na nyota huyo wa zamani wa Tanzania Prison atatambulishwa Simba muda wowote ndani ya dirisha hili kubwa la usajili. Na tukitoa jana ambaye alikuwa ni Lameck Lawi aliyesajiliwa kukawa na sitofahamu, lakini hilo limeshakaa sawa kwamba Simba tayari huyo Lameck Lawi ni mchezaji wao halali. Sasa wanafuata Omari Abdalla Omari, huyu aliyekuwa kiputa katika Tanzania Prison msimu ulioisha ule, na baadaye kutimkia Mashujaa kuja kupambana baada ya Mashujaa wao kupanda ligi. Kwa hiyo akaona wanastahili kupata huduma yao mwamba. Sasa huyu mwamba pia kutokana na kiwango alichokionyesha katika ligi hii ya Tanzania msimu ulioisha huu, msimu wa 2023 2024, amekuwa na kiwango bora sana Omari Abdalla Omari. Ndio maana Simba amevutiwa naye na sasa washakamilisha kila kitu, kilichobaki tu ni kutambulishwa. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa, na kama Simba walivyosema jana kwamba wataenda kuweka kambi Misri, na before hujaenda Misri utakuwa umeshakamilisha kila kitu ambacho kinatakiwa, ikiwemo makocha, wachezaji ambao watakuwa nao, benchi la ufundi kwa ujumla litakuwa liko tayari. Kwa hiyo bana, endelea kukaa nasi, tuendelee sisi kusogezea habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Nashon TV. Subscribe, like, comment. Pia kutoa maoni unaruhusiwa, unaandikia maoni hapo chini ili baadaye nikija napita nayo tunaona tunafanya nini, tunarekebisha wapi, tunaenda wapi. So unajua hii ni vitu vya kuelekezana. Kwa hiyo ukiona kuna mapungufu sehemu fulani, labda ukiona kuna vitu fulani, comment hapo. Niachie comment yako hapo, mimi nitapita nayo tu kama kawaida. Nashukuru sana wale ambao tayari mmesubscribe na wale ambao hamjasubscribe, hebu mfanye hivyo ili muwe wa kwanza kupata taarifa. Na nyinyi ambao mmesubscribe sasa mshare na wenzenu ili waweze kupata taarifa kama hizi. Mimi sina la ziada kwa siku ya leo, nilikuwa nimekuletea hayo tu. Asante na nikualike tena wakati mwingine kuangazia hizi taarifa za kimichezo, ambapo leo tuko tunaangazia Omari Abdalla Omari ambaye tayari ni mnyama huyo. Kwa hiyo tunasubiri tu muda, na msimu huu Simba inaonekana wamepania sana bana. Endelea kubakia nasi. Cha ziada zaidi kukwambia, Mungu anakupenda, tuendelee kubaki hapa hivi, tuishi hapa hapa Nashon TV, burudani kwa kila lika.